Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa hiyo wastadalla aljamhur wa jamhur ulama, wakajenga hoja wanazuoni walio wengi ala imkani alijma'i adatan, kwamba ijma'i inawezekana kwa kawaida, biannahu qad waqa fi'lan, kwamba imetokea kivitendo kabisa, ziko ijma'i zilizotokea, tazitolea mifano. Walaysa adallu ala aljawazi min alwuqu, na hakuna kinachoonyesha kufaa kuliko kutokea. Kwa jambo likitokea maana yake linaweza kufanyikiwa. Faqad ajma'a as-sahabatu, kwani masahaba wote walikubaliana ala qitali mani zakati, kupigana vita na wanaokataa kutoa zaka, wakati wa Saidina Abubakar akiwa khalifa radhiallahu anhu. Waliokataa kutoa zaka walipigwa vita na masahaba wote walikubaliana. Kwa hivyo inaonekana ijma'i ipo na uwezekano wa watu kukubaliana upo. Wa ala jami alqur'ani fi mushafin wahidin, na kwamba Qur'ani kusanywe katika msahafu mmoja tu, yote walikubaliana baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona mzozo wetu kwenye Qur'ani Waislamu unakuwa mdogo kuliko kwenye hadithi. Kwenye hadithi hakuna makubaliano ya aina hiyo, lakini kwenye Qur'ani kuna makubaliano. Kwa kila unapokwenda unakuta Qur'ani inasomwa ni ile ile ile. Tunatofautiana kwenye tafsiri, labda kwenye qiraa, lakini sio kwenye msahafu. Wa ala tahrimi riba fil asnafi sita, najua kuharamisha riba katika yale makundi sita ambayo tumeyasema ya nafaka. Hayo vile vile uko nyuma na mbele atajitokeza. Wala butlani zawaji almuslimati bighairi almuslim, na kuharamisha kubatilisha ndoa ya mwanamke Muislamu aliyeolewa na mwanamume ambaye sio mwanamume Muislamu kuoa mwanamke ambaye si Muislamu. Kule tuna mizozo kama ahlul kitabi inafaa kumuoa, ifaa kumuoa, lakini mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume ambaye si Muislamu tunakubaliana sote kuwa haifai, wala hakuna mzozo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo nayo ni ijmaa. Wasi'atu zawaji min ghairi tasmiyati mahari, na kwamba inafaa kuoa bila kutaja mahari. Ni kama vile uingia hotelini ukasema tulete supu ukapewa, lete mkate ukapewa, alafu baadaye ndo utajiwe shilingi ngapi unadaiwa. Unaweza kuozeshwa bila ya kutaja mahari, alafu baadaye utaambiwa mahari shilingi ngapi, ingawa jambo hili lina migogoro baadaye. Sio ukaenda mzee Malindi kule ukasema nipeni mke mahari siku nyingine, utapigwa milioni 10 kuendelea. Utauza shamba lako mzee. Inaanza milioni 10 kwenda juu, na huku mji Mkongo huku mahari ziko juu sana. Angalau kidogo kila ukiyoyoma huku kwa jamaa zangu kidogo inashuka shuka ngoma, lakini kila ukielekea huku westward huku ngoma balaa inapanda. Lakini huko mjadala kwamba ikiwa umeoa bila ya kutajiwa mahari, alafu mahari yalipokuja kutajwa yakawa makubwa, mtakwenda kwenye kitu kinaitwa maharul mithli, mahari ya mfano, kwamba mwanamke kama huyu kwa mazingira kama haya anaolewa shilingi ngapi? Tumefahamiana vizuri hapo eh? Asije akakupigisha mtu akakupeleka puta. Ni sasa siku moja tulikwenda Bwejuu kwenye hoteli moja Palm Beach kwa Binaila kule. Basi tumefika kukuta madafu yamewekwa pale na mirija. Sasa jamaa mmoja akataka kuvamia dafu, ngambia hapa bei za kitalii. Unajua dafu shilingi ngapi? Sababu dafu hapa unaweza kuambiwa $5 dafu moja. Eneo kama lile kwa muda kama ule dafu shilingi ngapi pamoja na mrija wake? Lakini huku kwetu sisi ukikuta mtu anasema lete dafu, unajua haiwezi kuzidi 1000. Lakini kule unaweza kuambiwa 3000, 5000, ukaanza kukuna kichwa. Usije ukafika tu mahala utazame na mazingira inakuwa mtakwenda kwenye thamanul mithli au maharul limithli inapotokea mzozo. Na maharul mithli anapimwa kwa eneo, kwa ukoo, kwa dada yake na ndugu yake, watoto wa shangazi, watoto hasa mama mdogo, mama mkubwa, waliolewa shilingi ngapi? Kija kule mrijo si utanipiga maharul mithli mzee, mbuzi wawili tu na mtungi mmoja wa nini watogwa. Kwa hivyo tunakwenda kwa mujibu wa mazingira. Inafaa kufikishana roho bila kutaja mahari. Wa hurmatil jam'i baina almar'ati wa ammatiha, na uharamu wa kumuoa pamoja mwanamke na shangazi lake, wa khalatiha au mama yake mdogo mama yake mkubwa, fi zawaji, katika ndoa hawezi kuwa wake wenza hawa. Tunakubaliana sote juu ya jambo hili. Wala tahrimi shahmil khinziri, na kuharamisha mafuta ya nguruwe, ingawa aya imesema lahmul khinziri, nyama ya nguruwe siliwe. Je, yale mafuta ukatumia kukaangia mchuzi? Sio wasema walahmil khinziri, na nyama ya nguruwe, haikusema ngozi wala mfupa wala mafuta. Lakini wamekubaliana na zuoni kwamba na vinavyotokana na nguruwe vyote vitachukua hukumu moja katika nini? Katika kula, kwa njia ya ijmai, sio kwa njia ya aya au hadithi. Tumefahamiana?
Wa ala itai aljaddati sudusa fil mirathi, na kwamba bibi anapewa moja ya sita tu katika mirathi vyovyote itakavyokuwa. Maana bibi anachukua nafasi ya mama, lakini mama anaweza kupata moja ya tatu au moja ya nini ya sita. Lakini wamekubaliana wote, bibi hapati moja ya tatu, anapata moja ya nini ya sita tu kama mama hayupo. Basi kwanza bibi yenyewe tunatarajia yeye ndo atuage kabla sisi hatujamuaga. Tena unakwenda kumpa moja ya tatu vipi? Tunatarajia tunasema, lakini mambo ya Mungu hatuingilii. Lakini tunasubiri matarajio yetu tumwambie bye bye, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kuliko yeye kutuambia kwa heri ni na mambo kama haya. Hatari na mambo kama haya. Kwa hivyo hiyo nayo wajibu al-ibni ibni al-ibni, na mtoto kumzuia mjukuu wa kiume fil mirathi, katika mirathi. Akiwepo mtoto mjukuu hapati. Haya ni makubaliano ya wana wazuoni. Wa ala man'i bai'i ta'ami qabla qabdi, na kuzuia kuuza biashara chakula kabla hujakipokea. Ukipokea kwanza alafu uze, kwa sababu kinaweza kuharibika. Huwezi kuuza juu kwa juu kama gari vile. Unaliagiza gari kutoka Japani na wewe unaweza kuliuza hapa hapa. Lakini huwezi kuagiza pilau kutoka Arabuni halafu kaanza kuiuza hapa hapa kabla haijafika, sababu ikiharibika. Kwa hivyo huwezi kuuza chakula kabla makabidhiano. Wa nahwi dhalika, na soko hayo min al-ahkami, katika hukumu walizokubaliana wanazuoni. Na mwisho, wa yumkinu niqadu al-ijma'i al-yawma min tariqi al-mu'tamarat, inawezekana ijma'i leo ikapatikana kwa njia ya mikutano, wanadawati na semina, allati tad'u ilaiha al-hukumati, ambayo inaandaliwa na serikali, hukumati wal majami al-fiqhiyya, au vikao vya kisheria, ala yatima al-ikhtiyaru, lakini utimie uchaguzi, ala wifqi thawabit shar'iyya, kwa muwafaka wa vidhibiti vya kisheria, fi ikhtiyari ahli al-halli, katika kuwachagua watu wenye kutatua mambo, wal aqdi, na kukata mashauri, au ahli al-ijtihadi, au watu wa jitihadi, min almarmuqina, katika wanaokodolewa macho, yani wanaotizamwa sana, almashhurin, walio mashuhuri, fi kulli baladin islamiyin, katika kila mji wa Kiislamu, duna mujamalatin, pasi na kupendelea wala kujipendekeza, wala muhabatin, wala kupendelea. Kipengele hichi kinasema hivi kwamba ijmaa inawezekana leo kwa njia ya vikao, mikutano na semina. Panaweza pakafanywa mkutano wa wanazuoni wa Kiislamu wa dunia nzima, pakafanywa semina na wanazuoni wa Kiislamu wa dunia nzima, lakini pasina kupendelea. Hili ndio tatizo letu kubwa hili. Kwa mfano, serikali yetu ikiletewa barua, tunataka wanavyuoni 10 kutoka Zanzibar wawakilishe mkutano wa kimataifa wanazuoni duniani, mnafikiri watapelekwa nani na nani? Mtekeni mwenyewe kwenye vichwa vyenu tu.
Usisahau kusubscribe, like na